Hapo tena. Ndio wengine Kiswahili hiki kinatokana na lugha, inategemea lugha gani unaongea nayo. Sisi wa kweli ara inatupa tabu sana. Mimi jina langu la Mrisho hili nikiwa kule kijijini, Mrisho, wewe Mrisho wewe. Sina tabu, ila tu awe akiandika andike Mrisho. Kama lakini sasa kama katika kuandika pia naandika Mlisho, sasa hiyo jina sio langu, kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nasema hongereni sana, nimepata fursa ya kuipitia, maana mlezi aliniletea hiyo diwani, nimeipitia, nimeitazama, sijaimaliza yote, lakini nimefurahia sana maudhui yake. Na maudhui mtambuka na changamani yanahusu, tunazungumzia tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi, yanazungumzwa mambo ya mazingira, inazungumzwa haki za binadamu, inazungumzwa masuala ya uzalendo, vipo vionjo vya elimu, umuhimu wa kulipa kodi, utunzaji wa miundombinu ya taifa na kadhalika. Hakika nimevutiwa na kupenda sana maudhui ya kitabu hiki. Imetoa mchango mzuri na muhimu sana. Napenda pia nitumie nafasi hii kutoa rai kwa mamlaka zetu za elimu nchini kuvithamini vitabu hivi vinavyoandikwa na waandishi wengi kupitia jumuiya zao. Lengo kuu hapa ni kuona namna ya kuviingiza katika orodha ya vitabu vya rejea mashuleni na vyuoni. Sizungumzii kwamba viwe ndio vitabu vya text, hapana, lakini mkiviweka kwenye maabara, kwenye maktaba, watu wakawa wanasoma, pia inasaidia. Ila tuna kazi kubwa, kazi kubwa ya kuwafanya Watanzania wapende kusoma. Hiyo naona ni changamoto kweli kweli. Niliona mahali wakati mtu mmoja aliandika tu kwenye mitandao, wakati mwingine inachekesha. Anasema ukitaka kumnyima habari Mtanzania, iandike kwenye kitabu, una hakika hataona, kwa sababu huko hatasoma. Lakini ukiandika kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye X, huko huko ataona. Lakini kule huwezi kuandika mambo. Huwezi kuandika kitu cha maana. Kwenye X kule si maneno haya yasizidi 20. Sasa unapeleka kitu gani? Huwezi kuandika hotuba, huwezi kuandika kitabu kwenye kutumia Instagram. Kwa hiyo hili nalo la kuwahimiza Watanzania wajenge utamaduni wa kusoma ni jambo ambalo ni muhimu. Sasa mkiwa mnatetea Kiswahili, pia na hili lihimizeni. Tuone namna gani tutafanya maarifa gani watu wasome. Mimi nilipokuwa nasoma, nikija likizo pale nakwenda Dar es Salaam bookshop kwenda kutafuta vitabu. Kulikuwa na bookshop moja hapa ilikuwa Tanzania Elimu Supplies pale, nakwenda pale kuna vitabu. Siku hizi watu hawaendi huko, wao kwenye laptop, wao kwenye, lakini unadhani ndio wanasoma vitabu? Hapana, wanacheza game tu kabisa. Sasa yaani kabisa kucheza game ilikuwa ni badala ya kusoma vitabu. Na mjukuu wangu pale nakaa naye pale, kazi kweli.
Mpaka umbane homework umefanya, kwa sababu unakuta tu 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 unacheza. Homework umefanya bado, fanya homework na mnyang'anya. Kwanza fanya homework. Maliza homework ndio uje kwenye mchezo wao. Shangazi yake huyo hapo wanamnyang'anya kweli na nini? Anakuja kunishtakia. Anti mwanasha kafanyaje? She's taking my iPad. But what did she tell you? Fanya homework. Sasa nadhani yani tumefika mahali hivi, ni namna gani tutatumia maendeleo haya ya sasa ambayo ni muhimu sana. Lakini umuhimu wa internet ni kwamba kule kwenye internet ndipo kwenye knowledge kubwa. Chochote unachokitaka unakipata kwenye internet. Mimi nilikwenda kufanya mkutano mmoja wa bodi yetu moja hivi pale Stanford University. Tukatembelea Google makao makuu. Pale Google wanatuambia wajumbe kila mmoja aende akaandike jina lake. Ukishaandika jina lako pale, yani ukurasa ule wa maisha yako yote unatoka pale. Kazaliwa Msoga, kasoma shule hii, kasoma shule hii. Yani kila mtu pale, wengine mpaka wakawa wanaogopa kwamba hawa watu wamejuaje? Kwa hiyo kuonyesha ni huko kwenye internet kuna habari nyingi. Na ndio maana nasema ukiangalia, ukiweka jina lako kwenye internet, kama hakuna habari yako bado. Wewe fanya kitu tu, wakishakujua kikishaingia huko basi. Kwa hiyo kuna habari nyingi. Elimu kubwa ipo kwenye internet. Tuitumie sasa fursa ile kwa kujiendeleza. Lakini kama tunaitumia ile kwa kuchat, kwa kufanya nini, hatutumii manufaa ya internet kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo mimi nasema naomba hilo. Niruhusuni nitumie nafasi hii kumpongeza sana Hermes Damian, mkurugenzi wa kampuni ya uchapishaji ya Kizalendo Africa Proper Education Network, kwa kukubali kuchapisha kitabu hiki kwa ubora wa hali ya juu, lakini na vitabu vingine. Ametuelezea wamechapishwa volume 18 za Shaaban Robert. Hey, 18. Amechapisha yeye kwa kujitolea. Na hata mkumsikiliza akizungumza hapa, anazungumza kwa ukereketo wa lugha ya Kiswahili. Maana yale alikuwa anayasema yale mengine hata sisi hatuyajui maneno yale. Lakini anajua sio jariba, jariba. Unaanza kufikiri Kikwere alafu tafsiri kwa Kiswahili na kwa tabu kidogo wakati mwingine. Lakini anachosema mwenzetu huyu ametusimulia na dadangu Penina ameelezea vitabu hivi vilishapotea hapa nchini. Sasa lakini wamehangaika, walipokwenda kuvikuta kule Kenya wakaviphotocopy, wamerudi ndio wametengeneza bila Penina. Kazi yake huyu kijana, huyu bwana mtoto. Anachapisha, atauza, lakini utaratibu wake kwamba na yeye anawapa wale Kita ka asilimia kazuri, napata mshiko hapo hamkugharimia. Kwa hiyo nakushukuru sana Hermes sana, na nashukuru kwamba mmemtambua na mmempatia tuzo. Hapa hawa wamechapisha vitabu vya manguli, tumeona hapa tumepita kwa lugha ya Kiswahili. Shaaban Robert, nilipokuwa shule tulikuwa tunasoma kitabu cha Adili na Nduguze, kitabu kingine hiki Kusadikika, Kufikirika. Hivyo ndio tulikuwa tunasoma sana shuleni. Lakini jamaa huyu amekusanya vyote hivi, vingine ndio utaviona huko mimi. Maana mimi nilikuwa na ukiambiwa Shaaban Robert tu Kusadikika, Adili na Nduguze, Kufikirika. Lakini amekusanya huyu volume 18 ya vitabu hivi. Mchango mkubwa sana umeutoa. Otherwise usingefanya hivyo, hivi vingekuwa havipo tu, vingepotea. Kwa hiyo nakushukuru sana, nakushukuru bwana, lazima nitoe pongezi maalum. Hata hiyo uliopata tuzo hii haitoshi tu. Inatakiwa wizara itengeneze utaratibu wa tuzo nyingine kwa ajili yako. Kwa sababu huyu anafanya jitihada zake mwenyewe, kwa Kiingereza personal efforts, kwa ukereketo wake wa lugha ya Kiswahili ili kuweza kuhifadhi. Huyu kama ni kumpa maua, sijui atakuwa kiasi gani, tani kwa tani kwa tani. Kwa hiyo nakushukuru sana, nakushukuru sana. Juzuu za dada yangu Profesa Penina Mhando, Profesa Mlama zimetambulishwa pia. Ninamfahamu Penina miaka mingi, tumetangulia kuzaliwa tu, haina sifa zote. Kama vile mimi nakuja kufahamiana, tumetangulia kuzaliwa tu. Haya, lakini namfahamu, tumefahamiana kabla mimi kuwa kiongozi hapa chuoni. Baadaye sisi wengine tukaondoka, wengine tukabaki hapa. Amekuwa mwana taaluma mbobezi. Maana hata katika utaaluma kuna utaaluma, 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 lakini kuna ubobezi. Pengine ile ni mwana taaluma mbobezi. Kitu kizuri ninachofahamu kwa Penina ni mtu mnyenyekevu, mtu rahimu sana. Ukikutana naye hivi huwezi kujua kwamba huyu mama ni profesa. Maana kuna wengine wakifikia ngazi hiyo anataka hata ardhi ijue kwamba hapa aliyekanyaga ni profesa. Lakini dada yangu wa Bonde yule amebakia kuwa mtu laini. Wakati yeye ni mtu mwenye akili nyingi. Sina neno akili nzuri hapa la Kiswahili. Kwa Kiingereza big brain. Kiswahili unasemaje big brain? Hakuna Kiswahili chake. Lakini maana ninazungumza mimi kwa Kiingereza inaeleweka kwamba ni mtu mwenye bongo kubwa. Mwenye mambo yake yani ya kichwani humo, ni intellectual la kiwango cha juu. Penina ni mmoja kati ya hao jamani. Wala hatusemi kwamba yuko hapa. Kwa hiyo tumefurahi kwamba vitabu vyake vimechapishwa. Nikutakie kila la heri. Tangu Mwenyezi Uendelee kulea wanataaluma wapya wanaokuja, eh? Ameshakuwa profesa emeritus au bado? Eh? Hey. Ameshastaafu, lakini tumetengeneza utaratibu katika chuo chetu kikuu kwa maprofesa wale wetu wa big brain wale, eh? Huwa tunawa retain waendelee kulea maprofesa wa vijana, na waendelee pia kufundisha. Ni utaratibu wa kawaida tu. Mimi nilipokwenda pale Johns Hopkins University kwa ajili ya operation, alikuja Profesa Bosch, Profesa Walsh, yeye ndio wa prostate. Hawa ndio wale waliogundua kuna kufanya operation hata kwa robot. Ndio hapo. Kaja pale aliniona kwanza, akasema vile mimi nimestaafu, ila hii kazi sitafanya mimi, atafanya huyu profesa huyu.